Leo nataka tufurahi kidogo, nimekuja na kaswali kakorofi kidogo. Nataka niwafurahishe kidogo, lakini ili tuweze kufikiri, angalau tufikiri kidogo zaidi ya tunavyofikiri. Swali langu la leo linasema, tunazaa watoto kwa ajili ya nini? Yaani mimi nakuuliza wewe hapo, unazaa watoto kwa ajili ya nini? Lakini pia mimi mwenyewe najiuliza, mimi nazaa watoto, nina watoto na hawa watoto nilizaa kwa ajili ya nini? Yaani mi watoto wa nini kwangu? Watoto wana kazi gani kwangu? Ni kweli hilo ni swali ambalo ni la kipuuzi, lakini wengi wenu kichwani unaweza ukawa na wazo kwamba, au kajibu moja kwa moja kwenye comment hapo chini kwamba tunazaa watoto ili waje kutusaidia huko mbele, ndio maana tunawasomesha, tunafanya hivi na vile ili waje kuwa msaada kule mbele. Sasa ukiangalia hilo sio jibu. Ukiangalia jamii kubwa ya Kiafrika kweli tunazaa watoto ili waje watusaidie huko mbele. Mwingine anazaa watoto haelewi anazaa kwa ajili ya nini, anazaa tu ili watu wamheshimu kwamba baba fulani, mama fulani, lakini haelewi alizaa kwa ajili ya nini hao watoto. Lakini ukiangalia jamii kubwa ya watu weupe wazungu, wao hawazai watoto ili hao watoto waje wasaidie baadaye. Wazungu wao hawazai watoto ili labda watu wawaheshimu, wawaite baba fulani, mama fulani, hilo wazungu hawana. Sasa ndo maana nikajaribu kujiuliza kwamba sisi tunazaa watoto kwa ajili ya nini? Yaani wewe watoto wa nini kwako? Wa nini? Kwa sababu mtoto hutakiwi uzae ili aje akusaidie huko mbele. Hilo sio jibu. Mtoto hutakiwi uzae ili watu wakuheshimu, wakuite baba nani, baba fulani. Hilo sio jibu pia. Kwa hiyo ni kaswali kachokozi tu ambako ningetamani tucheke, tufurahi, lakini pia tufikiri zaidi ya tunavyofikiri. Na hilo swali nimelipata baada ya siku nyingi kujiuliza kwamba kwa nini Mungu mimi aliniumba? Aliniumba kwa ajili ya nini? Yaani mimi Mungu aliniumba na kazi gani kwake, na maana gani? Je, Mungu aliniumba ili wamuheshimu kwamba Mungu ni baba Eliudi? Mungu aliniumba ili labda nije nimsaidie kule mbele, nimje nimsaidie baadaye. Nikaja kugundua kwamba kama Mungu hakuniumba ili watu wamheshimu wamuite baba Eliudi au mama Eliudi, Mungu hakuniumba ili labda nije nimsaidie baadaye. Nikaja kufikiri kwamba kumbe kama Mungu hakuniumba kwa sababu hiyo, maana yake kumbe Mungu aliniumba ili niwe mrithi. Nikagundua aha, kama Mungu aliniumba niwe mrithi, maana yake mimi pia sitakiwi kuzaa watoto ili waje kunisaidia baadaye. Sitakiwi kuzaa watoto ili labda watu waniheshimu waniite baba fulani, mama fulani, ila natakiwa kuzaa watoto ili wawe warithi. Yaani watoto usizae tu, zaa watoto ili wawe warithi. Wazungu wanazaa watoto ili watoto wale waje wawe warithi wa utajiri na teknolojia walionayo wazungu. Lakini sisi Waafrika tunazaa watoto waje watukomboe, waje watusaidie, waje watuvushe mahali fulani ambapo sio sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa kuzaa watoto ili waje warithi akili tulionayo. Tunatakiwa kuzaa watoto ili waje warithi mali tulizonazo. Tunatakiwa kuzaa watoto ili waje warithi wokovu tulionao. Tunatakiwa tuzae watoto ili waje warithi picha tulionayo. Hatutakiwi kuzaa watoto from nowhere. Yani hatutakiwi kuzaa watoto kama wanyama wanavyozaa, ingawa wao wanyama wanazaa watoto kwa ajili ya kuendeleza vizazi vyao, lakini sisi haitakiwi tuzae kama wanyama au ndege. Tunatakiwa tuzae kwa mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu yeye hazai ili tuje tumsaidie baadaye, hazai ili tuje tumheshimu au watu wamheshimu. Yeye Mungu anazaa au anaumba ili tuwe warithi, warithi wa uungu. Yaani sisi tuliumbwa ili tuwe warithi, hatukuumbwa, hatukuzaliwa ili tuje tumsaidie Mungu baadaye. Kwa hiyo pia na wewe pia anza kupambana watoto wako kutafuta, je, ni kweli mwingine ulizaa bila kufikiria, bila kujua unazaa kwa ajili ya nini? Lakini kuanzia sasa anza kupambana kwamba watoto wangu hawa nitawarithisha nini? Nitawarithisha hekima nilionayo, nitawarithisha wokovu nilionao, nitawarithisha mali nilizonazo, nitawarithisha chochote ulichonacho kwenye maisha yako. Tamani kuwarithisha watoto wako, kikubwa tu hicho kitu kiwe chema, hicho kitu kiwe chema, lakini kubwa zaidi warithishe wokovu ulionao, warithishe wokovu, warithishe vitu vyote vyema. Hilo ndilo kusudi kuu la kuzaa Au kuumbwa kwa binadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu. Kwa hiyo nikasema ngoja tu tufikiripo kidogo na watumishi wa Mungu ili watoto wetu wasiwe watoto tu from nowhere kama walivyo watoto wa viumbe wengine, bali wawe ni watoto ambao wamezaliwa kwa ramani fulani ambayo itakuwa ni ramani ambayo inaeleweka kabisa. Kwa hiyo sijajua wewe watoto wako watarithi nini. Watoto wako pengine sijui watarithi nini. Wewe utaendelea tu kujiuliza, lakini pambana sana kuharithisha akili ulionayo, kuharithisha upambanaji ulionao katika kazi, katika Mungu, kuharithisha pia wokovu ulionao, kuharithisha pia mali. Pambana pia, sababu watoto hawatarithi tu akili. Kama wanakula kwa shida, wanalala kwa shida, hawatarithi chochote kutoka kwako. Kama watoto wanateseka, hawatarithi chochote kutoka kwako. Kwa hiyo pambana tu kutengeneza future nzuri ya maisha yako ili watoto waje kurithi hekima na maisha ulionayo. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Amen.